Habari ya wakati huu tena, mpendwa msikilizaji, tuko kwenye mwendelezo wa vipindi vyetu vya Gem la Pesa, na jana tulianza kuangalia somo lenye kichwa kinachosema ni upande gani sahihi kwako. Kama hukufanikiwa kusikiliza kipindi hicho, mpendwa msikilizaji, tuligundua kwamba zipo pande kubwa nne, yapo makundi makubwa manne yanayounda ulimwengu wa biashara. Kundi la kwanza ni waajiriwa. Kundi la pili ni watu waliojiajiri. Kundi la tatu ni wafanyabiashara, na kundi la nne ni wawekezaji. Na tukaweza kuona neno fupi ambalo nimeliunda linaloweka herufi za mwanzo za haya makundi yote ili wewe uweze kukumbuka kiurahisi. Nikasema wewe kalili neno ajibiwe. Ajibiwe. Yaani A ajiriwa, G jiajiri, B biashara, W wekeza. Ajibiwe. A ajiriwa, mwajiriwa, G jiajiri, mtu aliyejiajiri, B biashara, mfanyabiashara, W wekeza, mwekezaji. Ajibiwe. Hayo ni makundi makubwa manne yanayounda ulimwengu wa biashara, na tukaona kwamba hayo makundi makubwa manne ya ulimwengu unaounda biashara ni kama nchi kubwa nne tofauti. Kila nchi ina utamaduni wake wa maisha, kila nchi ina vitu inavyovithamini, kila nchi ina madhaifu yake, kila nchi ina mtindo wake wa maisha. Sasa nikasema leo tutakuwa na mwendelezo huu. Katika haya makundi makubwa manne yanayounda ulimwengu wa biashara, mpendwa msikilizaji, utagundua kundi kubwa sana. Kundi kubwa kwa sehemu kubwa ni watu ambao wameajiriwa, wakifuatiwa na kundi la watu ambao wamejiajiri. Wachache wafanyabiashara na wachache sana ni wawekezaji. Sasa tutazungumza maana ya kila mmoja kwa kina, na jana tuliona kwamba ili ujue kwamba uko kundi gani inategemeana na pesa yako inatoka upande gani. Sasa kabla ya kuzungumzia hilo, labda niweze kujibu swali. Kwa nini kundi kubwa ni waajiriwa na wakifuatiwa na watu waliojiajiri na sio wafanyabiashara au wawekezaji? Sababu kubwa ni hii. Kutokana na tumepitia historia, kwa wale wanaosoma historia, tumekuwa na mifumo tofauti tofauti ya uzalishaji katika maisha. Zinaitwa modes of production. Wale ambao wameisoma historia watagundua kuna ukabaila, kuna ubepari na vitu kama hivyo. Sasa katika kipindi fulani cha historia ya kimaisha, mfumo wetu wa elimu ulibadilishwa kutoka kuweza kuwaelimisha watu waweze kuwa huru kimapato, na mfumo wa elimu ukaundwa katika kuwaandaa watu waweze kuwa waajiriwa, yaani waweze kutatua matatizo ya wafanyabiashara na wawekezaji. Na kwa hiyo kundi kubwa la watu leo waliopo katika jamii ni watu ambao hawashughulikia mambo yao, ila wanashughulikia mambo ya mfanyabiashara aliyemwajiri ambaye amewaajiri na mwekezaji ambaye amewaajiri. Na wanachofurahia tu ni yale malipo madogo ambao wanayapata. Sasa mimi nilizungumza kwamba hii elimu itakusaidia wewe kuweza kutengeneza mkondo wako wa kimapato ambao utakufanya uweze kuwa huru. Kwa nini wengi ni waajiriwa? Ni kwa sababu mfumo wetu wa elimu katika kipindi fulani cha historia uliwekwa katika namna ya kuweza kuwaandaa watu waweze kuwa waajiriwa. Na ndio maana utaona hata ushauri wa wazazi wengi leo ambao ni tumezaliwa kwa wazazi ambao ni maskini au wazazi wa tabaka la kati, asilimia kubwa. Ushauri atakao kupatia atasema, mwanangu, nenda shule. Huu ushauri sio mbaya. Elimu ni kitu cha msingi sana. Hata mimi nimesoma shule na shule inanifanya niweze kuwa na uwanja mpana wa kujifunza haya yote ninayozungumza. Haya, atasema mwanangu, nenda shule. Kwenda shule sio shida. Lakini ushauri unaofuata ni nini? Nenda shule mwanangu, kajitahidi usome uweze kupata marks nzuri, ili utakapopata hizo marks nzuri Uweze kuajiriwa, uajiriwe kwenye kampuni nzuri, uajiriwe na serikali. Serikali itakupatia ulinzi kwenye ajira yako, ukistaafu utapata mafao mazuri. Aha. Kwa hiyo huyu mtoto tokea anakuwa mdogo, anakuwa trained, anaandaliwa, anafundishwa kuwa mwajiriwa na sio kuwa mfanyabiashara. Na huyu mtoto akikuwa na hii mindset, hii aina ya akili ambayo ameandaliwa tokea mtoto, kaandaliwa na wazazi, kaandaliwa na shule, huyu mtoto hawezi kufanya biashara. Na ili aweze kuwa mfanyabiashara ni lazima sasa aweze kupata mafundisho kama haya tunayojifunza yatakayomwezesha kuondoka kwenye akili ya kuwa mwajiriwa na kwenda kwenye akili ya kuwa mfanyabiashara. Ninakupa tahadhari, kama wewe ni mwajiriwa, usivamie ulimwengu wa biashara kabla ya kuweza kujua hatua unazopaswa kuweza kupitia. Kwa hiyo wazazi wamekuwa wakiandaa watoto na shule zinatuandaa kwa ajili ya kuweza kuwa watumwa. Ni kwa sababu tokea ukoloni, mkoloni aliona ili tuweze kumtumikia ni kuharibu mfumo wa elimu. Kwa hiyo mfumo wa elimu ukaondolewa kutoka kuwaunda watu na kuwaandaa waweze kujitegemea, ukawaandaa waweze kuwa tegemezi. Na ndio maana leo tuna magraduates wengi wamemaliza vyuo vikuu, lakini akili aliyo nayo hawezi kujitegemea. Akili aliyo nayo ni kuajiriwa. Sasa ukifuatilia hata kihistoria, Mwenyezi Mungu baada ya kuweza kumuumba mwanadamu, wale wanaosoma Biblia watasoma kitabu cha Mwanzo. Mungu alipomuweka mwanadamu kwenye bustani, alimkabidhi hii dunia yote aweze kuisimamia, alafu akamwacha, akamwekea tu kanuni kwamba ili uweze kuisimamia vizuri usile matunda ya ujuzi wa mema na mabaya. Hizo ni kanuni alizomweka ili aweze kufanikiwa katika biashara aliyokabidhiwa na Mwenyezi Mungu. Kiasilia mwanadamu aliumbwa ili aweze kujitegemea, sio kuwa tegemezi. Lakini baada ya shetani kuwaleta watu ambao ni wabinafsi, wale wabinafsi wakaanza kuleta mfumo na muundo wa kuwafanya watu waweze kuwa tegemezi. Na ndio maana mpaka leo watu wamekuwa ni tegemezi. Na usishangae mpendwa msikilizaji, wewe ukiwa umekaa hapo, unaweza ukawa una fedha lakini haujui hizo fedha ufanyie nini. Kwa nini? Kwa sababu haukuandaliwa, shule umesoma, haukusomea kujua namna ya kuweza kutumia fedha zako ili uweze kuwa huru, ila ulifundishwa matumizi ya kuwanufaisha wengine. Ulifundishwa matumizi ya kulipa kodi ya nyumba, ulifundishwa matumizi ya kulipa ushuru. Kulipa ushuru si vibaya, kulipa kodi ulifundishwa hivyo. Umefundishwa kuweza kulipa mafao au kuweza kulipa kwenye mifuko ya pension, ukidhani kwamba itakunufaisha, kumbe wenye mifuko hiyo ni wafanyabiashara, wanawekeza hela yako kwa miaka 50, imewabusti katika shughuli zao wanazofanya, alafu mwisho wa siku wanakurudishia hela ambayo umeichangia maisha yako yote. Naamini unanielewa mpendwa msikilizaji. Kwa hiyo wazazi wamekuwa wakituandaa kuwa waajiriwa na shule zinatuandaa kuwa waajiriwa. Kwa hiyo unaambiwa nenda shule, jitahidi upate maksi nzuri. Na ndipo hii utakuta tokea niko shule ya msingi hata mimi nilikuwa nikisikia unaporudi mzazi wako anakuuliza umekuwa wangapi darasani, umefanya mtihani, umepata maksi ngapi? Baba, nimepata maksi 80 au maksi 90. Oh, vizuri sana mwanangu, jitahidi uendelee kupata maksi 90. Umekuwa wangapi darasani? Nimekuwa wa kwanza. Ah, basi mzazi anafurahi. Tayari unaona huo mfumo unamwandaa mtoto kuweza kuwa mwajiriwa. Na akipata hivyo anamwambia mwanangu, kazana. Kazana, jitahidi uwe wa kwanza, ukimaliza kidato cha 4 jitahidi upate division 1, kidato cha 6 pata division 1, upate chuo kizuri. Ukienda chuoni jitahidi usome upate cheti kizuri, ili utakapopata cheti kizuri uende kupata ajira nzuri serikalini au kwenye NGO, upate kazi nzuri itakayokufanya uweze kuwa huru katika maisha. Mwanangu, ukifeli shuleni ndio umefeli maisha. Hayo yote yanamwandaa mtoto kuwa mwajiriwa, na ndio maana kundi kubwa la watu tulio nao katika jamii ni waajiriwa.
Nimeshajibu swali la kwanza. Kwa nini kundi kubwa la watu ni waajiriwa? Sababu ni hiyo, wazazi na mfumo wa elimu tulio nayo. Tunaingia kipengele kingine. Kwa nini ni watu wachache sana katika jamii ambao wako huru kimapato, ni wafanyabiashara na ni wawekezaji? Kwa nini? Wanauchumi, nilikuwa nasoma siku moja nikagundua kitu ambacho kimenionyesha dhana ya msingi ambayo ina uhalisia na ukweli ndani yake. 10% ya fedha zinazotengenezwa, 100% ya fedha zinazozunguka katika ulimwengu wa biashara, 100% inatengenezwa na 10% ya wafanyabiashara wachache na wawekezaji wachache. Yaani mapato makubwa katika ulimwengu wa biashara yanatengenezwa na watu wachache, 10% tu. Sasa swali ni kwa nini wafanyabiashara ni wachache na wawekezaji ni wachache katika jamii yetu? Tatizo sio biashara, tatizo sio uwekezaji. Mtu yoyote anaweza akawa mfanyabiashara mkubwa na anaweza akawa mwekezaji mkubwa. Nilizungumzia mfano, nakumbuka siku za nyuma, wa mtu ambaye anaitwa Colgate. Colgate maisha yake, ukifuatilia historia yake ya maisha, alikuwa ni mtu ambaye ni maskini, mtu wa kawaida sana katika jamii, lakini alikuwa ana njozi kichwani kwamba mimi sitaki ajira, mimi ninataka siku moja niweze kumiliki kampuni yangu. Na akastruggle mpaka anafika miaka 30. Nakumbuka nimesoma historia yake kama sijasahau, mpaka anafika miaka 40 ndipo anakuja kusimamisha kampuni ambayo mpaka leo dawa zake zinakubalika dunia nzima na wataalamu kwamba ni dawa za meno nzuri, Colgate. Sasa huyu hakuzaliwa mfanyabiashara, alikuwa ni maskini, mtu wa kawaida. Sasa kuwa na wafanyabiashara wachache au wawekezaji wachache si kwa sababu biashara ni ngumu na uwekezaji mgumu. Kila kitu tu kinahitaji mtu aweze kupata training, aweze kupata mafunzo. Wengi wanamudu kuajiriwa kwa sababu wameandaliwa kuwa waajiriwa. Kwa nini sasa wafanyabiashara ni wachache? Ni kwa sababu shule, elimu tulio nayo kwa uchache sana, ni taasisi chache zinazowaandaa watu waweze kuwa wafanyabiashara na wawekezaji, na ni wazazi wachache sana wanaowaandaa watoto wao waweze kuwa wafanyabiashara na wawekezaji. Ni wazazi wachache sana utakaowasikia leo wanaowaambia watoto wao, anamwambia mtoto nenda shule, jitahidi ukasome, sio kupata maksi, soma upate ujuzi. Ni wazazi wachache sana wanaosisitiza watoto wao hivyo. Ukishapata ujuzi mwanangu, miliki kampuni yako, miliki biashara yako. Ni wazazi wachache sana wanaoandaa watoto waweze kufanya hivyo. Wengi wanawashauri watoto tu, nenda shule, jitahidi upate maksi nzuri, sio ujuzi, maksi nzuri, tafuta kazi nzuri. Kwa hiyo unakuta huyu mtu amesomea kweli business administration, ana shahada ya business administration, lakini hawezi kusimamia biashara yake. Kwa nini? Ana ujuzi tu wa usimamizi wa biashara, lakini ujuzi alionao aliandaliwa kuweza kuwa mwajiriwa. Na ndio maana unakuta wanafunzi wengi amemaliza business administration ila hawezi kusimamia biashara yake, akianzisha biashara inamshinda. Huyu mwingine hakusomea hata chuo, akasomea business administration, yani usimamizi wa biashara, hana hata shahada wala astashahada hana wala stashahada hana, yani hana certificate wala diploma wala degree, lakini ni mfanyabiashara vizuri. Kwa nini? Alipata mafunzo mapema, aliandaliwa ile mindset ya kuwa mfanyabiashara. Na watu huwa wanaandaliwa kuwa wafanyabiashara tokea nyumbani, wanaandaliwa. Sasa nikushauri wewe mzazi ambaye ni mfanyabiashara leo, waandae watoto wako waweze kuwa wafanyabiashara kama wewe. Hapo ndio watakuwa huru kimapato. Usiwaandae watoto kuwa waajiriwa. Naomba nisisitize hili, sidharau kuajiriwa, Nimesema hizi kada nne, haya makundi makubwa manne, kila kundi ni la muhimu. Lakini kama unataka kuwa huru kimapato, itakulazimu uondoke kwenye ajira. Kwa hiyo hizo ndio sababu kwa nini wengi ni wafanyabiashara, kwa nini wengi ni waajiriwa na kwa nini wachache ni wafanyabiashara na wawekezaji. Sasa ili uweze kuwa mwekezaji leo, mpendwa msikilizaji, kama wewe ni kijana huko shuleni, jitahidi kutafuta ujuzi na sio max. Ukitafuta ujuzi ukawa na ujuzi, max nzuri zitakuwa ni matokeo. Leo watoto wengi wanaosoma shuleni utakuta amesoma, kafanya mtihani, kapata max 90. Ukimuuliza umepata max ngapi? 90. Atafurahia zile tiki 90 alizozipata au max 90 alizozipata. Zile max 10 hatashughulika nazo. Aha, kwa hiyo wengi ni waajiriwa kwa sababu tumeandaliwa tokea shuleni kuhesabia tiki badala ya kujifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo huyu mtu anapoingia kwenye ulimwengu wa biashara akikosea tu, kwa sababu alishajifunza tokea shuleni hatakiwi kukosea, anaachana na hiyo kitu. Badala ya kujifunza kutokana na makosa, yeye anachotafuta ni kufaulu katika kila anachokifanya. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, katika haya makundi makubwa manne ya ulimwengu wa biashara, kundi la waajiriwa, kundi la waliojiajiri, kundi la wafanyabiashara, kundi la wawekezaji, ni makundi ambayo yako tofauti kimtazamo, kielimu, kimtindo wa maisha, kiutamaduni, lugha wanazozungumza ni vitu tofauti kabisa. Na leo kama unataka ni mwajiriwa, unataka ujiajiri, unatakiwa uweze kujifunza maana ya kujiajiri. Unatakiwa uweze kujua kama unataka uwe mfanyabiashara, biashara ni tofauti na kuajiriwa. Mpendwa msikilizaji, kwa asubuhi ya leo niishie hapa. Tutaendeleza tena katika kipindi cha kesho, tutaendelea kuzungumzia haya makundi makubwa manne yanayounda ulimwengu wa biashara. Kabla ya kuweza kuzungumza kile kipengele, ni kwa vipi sasa utaweza kuwa huru kutoka kushughulikia matatizo ya wengine na uweze kushughulikia matatizo yako, kutoka kutazama mambo ya wengine katika game la pesa, kusuluhisha mambo ya wengine na usuluhishe mambo yako. Nikutakie usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Mpendwa msikilizaji, uwe na asubuhi njema. Walikuwa nami mwezeshaji wako Petro Tumaini. Namba yangu ya simu 0754 20 20 21.